Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ili ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Rais William Ruto ameonekana kumkosoa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta haswa katika kitengo cha maendeleo na kiuchumi. Ni kipi hiki ambacho amekisema na matamshi yake yanamaanisha nini? Kuna kanda naomba nikuwekee hewani ili tusikize moja kwa moja, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda hewani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please, naomba usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Rais William Ruto alikuwa akizindua miradi ya maendeleo katika eneo lile la Kapcherop katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na alionekana kusema maneno ambayo ni mazito ambayo yanamlenga uongozi wa aliyekuwa rais humo nchini Uhuru Kenyatta. Tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja.
Wengine wanafikiria ya kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya sana, na ndio sababu hiyo nikasema kabla ya kufanya kazi ingine yoyote lazima kwanza tuweke msingi thabiti kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ile maamuzi yote tumefanya ndani ya miaka 2, ndio kwa sababu leo ile mambo ya inflation ilikuwa 9% huko juu, sasa tumeiteremsha imekuja 2.7. Ile mambo ya exchange rate ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 something.
Umesikiza vizuri vile anasema ya kwamba serikali yake ambayo ni ya Kenya Kwanza imechukua zaidi ya miaka 2 sasa kupanga na kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba maendeleo na miradi ya maendeleo imezinduliwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kwa sababu gani? Kulingana na yeye, anasema aliweza kurithi uongozi ambao ulikuwa na uchumi mbaya, yaani uchumi ulikuwa umedorora. Sasa ikambidi akae chini aanze kuunda msingi wa kuleta maendeleo. Ikumbukwe kwamba hii ni zaidi ya miaka 2 tangu Kenya Kwanza ichaguliwe na kuingia mamlakani kama serikali, lakini wanaendelea kuonekana ku blame games, kusema kwamba hii limekosa kufanyika kwa sababu hili lilikuwa kosa ambalo lilikuwa limetendeka mahali fulani. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini Kenya Kwanza inaonekana kuendelea kusema serikali iliyokuwa mamlakani, iliyokuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta ndiyo ilikuwa na makosa haswa kiuchumi? Point number 1, serikali ya Kenya Kwanza wakati kabla ya kuingia mamlakani, viongozi wa muungano huo walikuwa wametoa ahadi nyingi ambazo kufikia sasa hivi hazijatimizwa, na zile ambazo zimetimizwa ni less 50%. Ndio maana wanaendelea kusema ya kwamba uchumi wakati huo walipourithi uongozi haukuwa mzuri, kumaanisha blame games zinaendelea. Lakini nimesikia Ruto akisema ya kwamba, ambaye ni rais, inflation, yaani mambo ya gharama ya juu ya maisha, ilikuwa 9, lakini sasa hivi wamejaribu Kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba uchumi ama gharama ya juu ya maisha imepungua hadi asilimia 2.9, na mambo ya exchange rate, yani mambo ya dola ilikuwa imefika 160 na sasa hivi kati ya 120 130 hapo. Hiyo kazi imefanywa ni kwa sababu ya shughuli zote na msingi ambao uliundwa na serikali yake William Ruto kulingana na yeye. Lakini maendeleo ambayo yamefanywa ni less 50%. Why am I saying so? Na hii ndio mara ya kwanza tumeshuhudia mambo ya mawaziri kubadilishwa kwa mara ya tatu. Maana sasa wale ambao wanaenda kuhojiwa, vile spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameitisha kikao maalum ili kuona kama wale ambao waliteuliwa hivi majuzi na Daktari William Ruto watapitishwa na kuwa mawaziri baada ya majina matatu kupendekezwa: William Kabogo awe waziri, Mutahi Kagwe na yule mwingine anaitwa Lee Kinyanjui. Hii ni mara ya tatu chini ya miaka mitatu tunaona baraza la mawaziri likibadilishwa. Sasa mambo ya ahadi zile ambazo zilitolewa 50% less ndio zimetimizwa kwa sababu ya kupanga miradi hii kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri ako na jibu kuhusiana na mambo ya blame games haswa katika masuala ya kiuchumi. Tumsikize Musalia Mudavadi.
Kwa sababu hata tukiendelea na blame game hatutasaidia sasa. Mamlaka yamepewa na wananchi kwa wale wako kwa wadhifa mbalimbali. So now we must put behind us the blame game, because if we engage in the blame game, sooner or later the currency of blame game will end, and it might end faster than we imagine. So we must now move away from the blame game to service delivery and support for the people of Kenya from wherever we sit.
What do you think? Yaani amesema ya kwamba penye tumefika, mambo ya kusema serikali iliyokuwa mamlakani ndiyo iliweka haya, ndiyo ilihakikisha kwamba uchumi umedorora, tuachane na hayo ili tuendeshe shughuli za maendeleo ili kufanikisha na kufaidisha wananchi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulingana na wewe, je, ni vizuri serikali iliyopo mamlakani kuendelea kulaumu serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta? Tutuandikie kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kusihi na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.